Faraja kwenye jambo letu hili, na kikubwa kilichotuleta hapa, mi narudi Iringa jamani, narudi Iringa ndugu zangu, na nawaomba ndugu zangu wa Iringa waweze kunipokea. Ndugu yao naenda kuwafanyia kitu ambacho tumekipanga na nitaenda kukielezea. Mimi narudi Iringa kwa tumeandaa tamasha la matamasha yetu ya ligi ikiisha, twende kidogo tukafurahi na Wanairinga, na Wanairinga wenyewe wanajua ni namna gani mimi nilikuwa pale na mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ni ile kusema nashukuru na asante kwa Wanairinga, na nawapelekea tamasha hili waweze kulipokea na wajue tamasha hili ni la kwao. Kwa hiyo tumewaandalia kitu kizuri, nikiwa mimi, nikiwa na ndugu yangu Oscar, nikiwa na ticha wangu hapa Chitalula, tumewaandalia kitu kizuri sana sana. Kwa hiyo ile narudi Iringa, nia na dhumuni ni kupeleka wanasema mambo mbalimbali yatafanyika pia kwenye hilo tamasha. Hususa pia tumeliandaa tamasha letu, tumeita washike mkono, hususan watu ambao wana mahitaji, na tutatembelea sehemu mbalimbali, hususan hospitali, tutaenda kwenye elimu pia, tutaenda pia kwenye wanangu wa bodaboda pia sijawasahau. Tutaenda tutawafanyia vitu mbalimbali, naamini watafurahi na wataona kijana wao sijawasahau na ninawakumbuka. Nawashukuru sana kwa sababu Iringa ni mkoa ambao umenipokea vizuri sana sana sana. Yaani najivunia, ndio maana sometime mtu anaweza kuuliza hivi Mzize ni mtu wa Iringa au Mzize ni mtu wa wapi? Kiukweli nahitaji sana Iringa kwa sababu tofauti tofauti. Iringa ni sehemu ambayo nimeenda wamenipokea vizuri na wananiona ni kama kijana wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, na hili linakuja kwenu ni kwa sababu yenu pia. Ni ule moyo ambao mmenionyesha mpaka leo hii Mzize nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo naona na mimi moyo wangu unanisuta, nisiporudisha kwa jamii ya Iringa itakuwa ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo nawaomba sana wana Iringa waweze kutupokea na wajue hili tamasha ni la kwao jamani. Watu wote wa Iringa, yani upo Iringa vijijini, upo Iringa mjini, jua hili tamasha ni la kwetu, na tamasha letu tutalifanyia uwanja wetu wa Samora, uwanja mkubwa kabisa. Tunatakiwa tuitike jamani katika uwanja ule, muweze kujaza uwanja ule, tamasha liwe zuri, tuweze kufurahi na wana Iringa, na mwishowe jambo liende vizuri na tufanikishe kile kitu ambacho tumekipanga. Tunawashukuru hata nyinyi waandishi wa habari mnatuonesha moyo mzuri, moyo ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo tunawashukuru. Pia nichukue fursa hii sasa kumkaribisha ndugu yangu wa Iringa hapa na yeye aweze kuongea mambo mawili matatu. Ndugu yangu karibu sana.
Sawa, Mzize kabla hajazungumza. Tuendelee kaka.
Sasa jamani, kabla ya kufunga, tumesema hapa tunaenda Iringa kwa ajili ya kuwashika mkono. Na sehemu ambayo tunaenda kushika mkono katika mkoa wetu wa Iringa ni mojawapo ya hospitali ya Iringa ambayo nitapeleka kifaa kinaitwa ultrasound. Madokta wenyewe wanajua vizuri hicho kifaa. Ni
Sasa unapeleka? Ah, basi pigeni makofi bwana.
kifaa ambacho kitasaidia wamama wajawazito, watu mbalimbali, kwa sababu ni kifaa kizuri ambacho utaangalia ni nini kinakusumbua na vitu vingine vingine. Ni kifaa kizuri kiukweli. Kwa hiyo nitapeleka katika moja ya hospitali Iringa.
Madokta wanatusaidia hapo, UTI kwenye ultrasound inaonekanaga au ina kipimo chake? Lakini jambo zuri umefanya. Hicho ni kitu cha bei sana hicho.
Shukrani.
Mungu akujalie na akuzidishie inshallah.
Na kingine ambacho tutaenda kukifanya katika mkoa wa Iringa, tutachagua shule moja, nitaenda kujenga vyoo vya shule ambayo kidogo nitaona shule ina changamoto kidogo ya vyoo. Nitapeleka msaada huo wa kujenga vyoo vya shule mojawapo katika mkoa wa Iringa. Na mwisho kabisa nitaingia kwa wanangu wa bodaboda, au siwezi kuwatupa, siwezi kuwasahau kabisa, kwa sababu wenyewe wanajua mimi Iringa pale ndugu yangu uzuri, mimi unajua nilikuwa star toka Iringa kabla sijaja. Ndio maana nakwambia mimi nilikuwa naitwa Zonzi.
Ehe.
Sio nasikitika, hilo ndio
Twende kwanza story ya bodaboda hapo.
Kwa hiyo nitakuja na
Kila bodaboda ni star kwa sababu anakuwa anasafirisha mtu wa mtu.
Okay.
Twende kwenye story ya bodaboda hapo, ehe. Mbona umeishia katikati?
Ndugu zangu wa bodaboda, tutakuwa pia na
Kabla ya kitu tunachowafanyia ulisema wewe ulikuwa bodaboda, ehe.
mimi nilivyokuwa bodaboda nilikuwa napaki kijiwe cha aina yoyote mkoa wa Iringa.
Ehe.
Popote wewe kambi.
Popote ilikuwa ni kambi.
Basi ulikuwa mtu maarufu sana.
Na walikuwa wananipokea na mteja akija wananiambia pakia, pata hela nenda. Kwa sababu ilikuwa ni mtu wa watu na watu wengi wa bodaboda wanajua katika mkoa wa Iringa. Sio kwamba najisifia, ila ndio ukweli upo hivyo.
Ndio kweli. Wewe mtu wa watu.
Kwa hiyo nitakuja kwa wanangu wa bodaboda, tutakuwa na nilio ya kujaza mafuta katika pikipiki zenu. Nitawapa helmet pia ndugu zangu wa bodaboda kwa sababu ya kujistiri, kwa sababu mimi nilikuwa sivai, lakini kuna siku nilivaa helmet na nikapata ajali, kichwa kilivyopiga chini, lakini ile helmet ilinisave. Kwa hiyo nakumbuka hicho kitu. Kwa hiyo nitawaletea na wanangu wa bodaboda helmet ya kuvaa katika kujistiri tukiwa tunaendesha hivi vyombo vya moto.
Kwa hiyo utanunua pia helmet za kutosha kwa bodaboda kuja kuwapa pale.
Ya za kutosha kwa kuwapa wanangu wa bodaboda. Kwa hiyo mtupokee wanangu wa bodaboda, nimewakumbuka sana wanangu. Nikija lazima nitachagiza, si unajua tena. Lazima kidogo nipige pige kidogo misele nini na nini ili unajua hauwezi kutupa ulikotoka. Lazima ukumbuke kidogo wakati unaendesha.
Wakati unaendesha endesha watu.
Na kingine ni kuhusu sasa page ambayo kila kitu ambacho kitafanyika katika hili tamasha au vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea, kuna page ambayo tumeshaiandaa na tayari iko Instagram ambayo inaitwa kama Mzize Foundation. Utaona pale Mzize Foundation, washike mkono. Kwa hiyo hiyo tutaitangaza hii leo na tutaposti na tutaitagi hata kwenye page yangu, hata ndugu yangu Wali hapa atanisaidia pia kuitagi hiyo account ili watu waijue. Mambo yote ya kuhusu hili tamasha yatapatikana katika hiyo page. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu na asanteni sana. Na naamini wana Iringa tunakuja kufurahi, tunakuja kuenjoy kwenye mkoa wetu wa Iringa. Na mambo mengine mbalimbali yataendelea na wengine tutabaki Iringa kwa sababu itakuwa likizo ya ligi yetu itakuwa imeshatamatika.
Hilo sasa usijiamulie. Sisi tutajua utakuwa wapi mwezi wa 7. Bwana, ndugu zetu waandishi wa habari tunawashukuru sana, lakini kama alivyozungumza ndugu yetu Miraji mara moja, nyie ndio wenye hili jambo. Hayuko Mzize, hayuko Oscar, hayuko Miraji, siko mimi, hayuko mtu yoyote hapa akalifanikisha hili jambo pasina vifaa vyenu vya kazi. Kwa hiyo tunawategemea sana kulipeleka jambo hili kwa Watanzania. Tunawategemea sana kutoka leo mlizungumze, mlichambue pia hili jambo. Mzize amezungumza vitu vitatu vya maana sana hapa. Wamejitolea wao kama taasisi, wanakwenda kununua ultrasound kwa ajili ya wagonjwa pale Iringa, especially kina mama. Amezungumza hapa wanakwenda kujenga vyoo. Sisi ambao tuna watoto wanasoma tunafahamu umuhimu wa vyoo visafi mashuleni. Tunafahamu umuhimu wa vyoo visafi mashuleni. Asilimia kubwa ya maradhi ya watoto wadogo wanayapata katika vyoo vya shule kama vinakuwa sio visafi. Sababu watoto ni ngumu, unaweza kumcontrol darasani, lakini anapokwenda sehemu ya kujisaidia huwezi kwenda nayo. Kwa hiyo ukipata mtu anajitolea anakwenda kujenga vyoo vya kisasa, ni jambo la kumpongeza, sio faida ya siku moja. Pale pia anakwenda kutengeneza afya za wadogo zetu kwa muda mrefu. Lakini la tatu, amekumbuka pia jamii yake ya bodaboda. Bodaboda, kitu muhimu zaidi kwenye bodaboda yako, kitu muhimu zaidi ni ile helmet ambayo unavaa kichwani. Tumepoteza ndugu wengi kwa sababu ya kudharau hilo jana. Mimi naomba mzee, siku hiyo tuwashirikishe pia wenzetu wa usalama wakatoe pia na elimu kwa bodaboda. Kwa sababu bodaboda sometimes unaweza ukawapa helmet mpya kabisa na yeye akaifunga nyuma kwenye kiti ikawa kama style hivi. Kwa hiyo pia wapewe elimu, tuwasaidie, maana ni faida nyingine kubwa, tutafute watu wakawape elimu umuhimu wa kuvaa hizi helmet. Wewe umetoa mfano ni mmoja, lakini mifano iko mingi ya watu ambao wamepata madhara kwa kutokuvaa helmet na watu ambao walipata kunusurika baada ya kuvaa helmet. Kwa mambo matatu Mzize anakwenda kugusa jamii. Sasa natuhitaji si waandishi wa habari kuyabeba na kuyafikisha kwa Wanairinga wawe tayari kuyapokea. Jambo ni tarehe 12 mwezi wa 7. Tarehe 12 mwezi wa 7. Nenda sasa hivi kwenye kalenda yako, zungushia hiyo tarehe kama unavyozungushia tarehe ya Christmas, kwamba tarehe 12 Mzize, Oscar na marafiki zao wanakuja Iringa kwa ajili ya tamasha. Asanteni sana, Ndugu zangu waandishi wa habari, Mzize amesema yeye ni mtu wa watu. Kwa kuwa tupo King Jana, tutaanza kumpima leo leo utu wake kwa watu uko wapi, si ndio? Waandishi, si ndio? Kwenye hili jambo Mzize ame divide and rule, ile principle. Kuna watu naona wana utaratibu, kuna watu hatuna utaratibu. Divide and rule, si ndio? Huko hamna ndio. Umegundua ni wewe?
Ukiangalia huku kidogo.
Mmetangulia. Ayo habari.